Amas Obasogie cheza mpira mrefu mbele kule juu, wanakaa vyema tena kulandana, pasi moja Hasanati ndani kule, moja mbili tatu, Eliud Ambokile Ambo anaweka ndani namna gani? Morice Chukwu anakwenda kusokomeza mpira ule kwenye kamba. Morice Chukwu anajikuta anaugusa mpira ule na kama anausindikiza tu mpira ule unakwenda unazama kwenye kamba. Dakika ya tatu ya mchezo, Mbeya City wanapata bao la kutangulia. Eliud Ambokile anapiga mpira ule. Angalia hii pasi Hasanati ambayo ilipigwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Ambo anatambaliza pasi moja murwa kweli kweli, na Morice Chukwu anajinyonga mwenyewe akiwatanguliza Mbeya City kwa bao la kujifunga. Huenda usiamini kile ambacho unakiona, lakini Ahmed Pipino, Chukwu na Mali, Maurice bado hajaamua. Ande Koffi, Sereri, kombora la masafa marefu, lilikuwa ni shuti kali mno na umejaa mpira ule barabara kwelikweli kwenye mguu wake, ukimshinda mlinda mlango Sudi Dondola. Alimchungulia mlinda mlango wapi amesimama, akaivuta moja tu ile, akakunguta shuti la maana mno, na mpira ule moja kwa moja ukenda ukazama kwenye kamba. Shuti la mbali kweli kweli, shuti la mbali mno lile. Wanakuja tena, moja mbili tatu, nafasi! Chuma ya pili inakaa kwenye kamba, wakiwa bado wanazubaa zubaa, hawajui nini cha kufanya. Horso Mwaku Malanga, nyote wa zamani wa St. Louis Lupopo, anaandikisha bao la pili kwa Singida Black Stars. Ndani ya dakika moja wanapata mabao mawili. Ilikuwa ni kufumba na kufumbua, wakajichanganya wenyewe, ikapigwa pasi na Emmanuel Kwame Keyekeh, mpira ule unakwenda unamshinda Sudi Dondola, kazi ambayo inafanywa na Horso Mwaku Malanga akiandika bao la pili kwa Singida Black Stars. Wanakuja tena, inatengwa ndani kule, Linda Mtange, mlinda mlango ametokea na kwenda chini. Linda Mtange, mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Sudi Abdallah Yasin kulandana anahuzunika kweli kweli, anasema mtu amedive kabisa. Ngoja tuone kwenye engo hii. Linda Mtange alifanikiwa kutambuka. Hii utasikia very tight. Ni kama aliruka hivi, alifanikiwa kumdanganya mwamuzi. Khalid Aucho amejitwisha mabegani dhamana ile ya kwenda kucheza mkwaju wa penalty. 1 2 3. Aucho. Aucho anauweka mpira ule kwenye kamba akimtesa mlinda mlango. Mabao matatu ya Singida Black Stars ni mlima mrefu kweli kweli kwa Mbeya City. Safari hii ni Khalid Aucho ndiye ambaye alikwenda akaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Utulivu wa kutupwa, umakini wa hali ya juu sana. Hapa ndipo ambapo Linda Mtange ni dhahiri alikwenda akadive, lakini mlinda mlango amini mwamuzi wa kati hakuona ama hakuwa na faida ya picha za marejeo kama sisi ambavyo tunanufaika, yani mimi na wewe. Anaondoka na mali Morice Chukwu, inatengwa tena pasi moja Hasanati ya viwango, wakijaribu kuondoka wao Yusuf, pasi moja nzuri ndani kule, Mishamo Daudi inamiminwa ndani na imekaa kwenye neti. Ulikuwa wapi wakati linafungwa bao tamu kweli kweli kushinda asali? Anafanya tapu ya viwango mno, anausukumiza mpira ule unajaa barabara kabisa kwenye kamba, akiandika bao lake la nne katika mchezo leo. Dakika ya 88 Singida Black Stars inapata bao la nne katika mchezo huu. Ilikuwa ni cross moja ya mipango hivi, Weka nilipo ndipo ambapo alipowekewa, na mpira ule moja kwa moja unakuwa unakwenda kuzama kwenye kamba.